Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min narin samum. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika sifa njema zote na shukrani kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu. Kitabu chenyewe ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, aya za mwanzo kuteremshwa katika umma huu, umma wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinafahamika na kila mmoja anazifahamu kwamba aya za mwanzo za Surat Alaq, kwamba Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi, ikra, soma. Na nini usome? Bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako aliyeumba. Alladhi khalaqa al-insana min alaq, yule ambaye kamuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Kwa hiyo kasema hizi ndo aya za mwanzo mwanzo kuteremka hizi tano katika sura Al-Alaq. Na nini makusudio Allah subhanahu wa ta'ala kutaka mwanadamu kwanza asome? Kwa hiyo jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu ni kusoma, lakini kusoma gani? Kusoma majina ya yule ambaye ameumba. Kamuumba nani? Kamuumba mwanadamu, tena kutokana na nini? Pande la damu. Kutokana hivyo, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea kidogo ila Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufikisha katika darasa lililopita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akataka sisi tumfahamu, lakini kwa kuwa mwanadamu ana uwezo wa kufahamu, ana upeo wa kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala kama Allah alivyo kwa sifa zake na kwa utukufu wake na kwa ukamilifu wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataka mwanadamu amfahamu kwa kupitia vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba. Na jambo kubwa katika viumbe hivyo vilivyoumbwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akataka mwanadamu ajiangalie mwenyewe kwamba yeye ndio kamuumba mwanadamu, na angalia utukufu ukubwa na Allah kamuumba mwanadamu kutokana na nini. Kwa hiyo anataka mwanadamu mwenyewe ili amtambue Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwanza ajitambue mwenyewe. Mwanadamu akijitambua mwenyewe, basi bila shaka mwanadamu huyu atamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi hatujifahamu, ndio itakuwa kama leo ilivyofika. Ni kaida yetu kusifia watengenezaji wa vitu vingine, bidhaa mbalimbali, uzuri wao, madhubuti wao, teknolojia hali ya juu iliyofanyika, lakini tunashindwa kujiangalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyotumba na kuangalia kwa ujuzi wa hali ya juu vipi kutokana na tone la manii leo akapatikana kiumbe kama mimi. Kwa hiyo bila kuangalia swala hili, basi sisi tutakuwa tuweze kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mwanadamu anaweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ukifungua katika Qur'ani tukufu Suratul Baqara, kisa cha kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kisa cha kujifahamu sisi wanadamu. Na vipi mwanadamu anaweza kujifahamu? Mwanadamu anajijuaje? Allah hakutunyima nafasi hii, bali akatuwekea wazi kwenye Qur'ani sisi tujitambue. Na ndio maana wote tuna jina la mwana Adam ama son of Adam, kwamba sisi wote ni asili yetu moja kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo sisi tukitaka tujifahamu sisi nani, basi Allah akatuwekea asili yetu baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo kujitambua sisi, ili sisi tujitambue sisi nani, basi tumwangalie baba yetu Adam alayhi salam. Na ndio maana kisa cha kwanza kabisa katika Qur'an tukufu ilikuwa ni kisa Allah subhanahu wa ta'ala anachoelezea kuumbuka baba yetu Adam alayhi salam. Tukio lilitokea katika ulimwengu wa ghaibu pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa, na aya inavyoendelea kwamba kisa kikaanza pale kumwelezea mwanadamu. Lakini kisa hichi tunaanza mwanzo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Qur'an tukufu kwamba walaqad khalaqnal insana min salsali min hama'in masnun, na bila shaka yote sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo wenye sauti, ama udongo wenye kutoa sauti, tena udongo wenyewe wenye kufinyangwa, yani udongo wenyewe wenye kufinyanga finyangwa. Ndio maana binadamu anakuwa yuko flexible. Kwa hiyo Allah anasema mwanadamu Allah kamuumba, walaqad khalaqna, bila shaka yote sisi tumemuumba mwanadamu min salsali, kutokana na udongo wenye kutoa sauti, tena min hamaim masnun, tena udongo wenyewe ni ule ambao sio unatoa sauti, ambao unaweza kufinyangwa finyangwa, tunaweza kama vile udongo wa mfinyanzi. Na ndio maana ukiangalia vitu vingi hivi vya udongo wa vinatumika kwa udongo aina huyo, udongo wa mfinyanzi. Watu watengeneza vitu mbalimbali, vyungu na nini na nini. Si kila udongo unatumika kwa ajili ya hiyo, ni udongo maalum unaotumika katika kutengeneza vitu mbalimbali. Na halikadhalika mwanadamu kaumba asili ya udongo wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Allah anatufahamisha sisi katika Qur'ani kwamba sisi asili yetu kuumbwa, tumeumbwa na udongo. Na nini maana yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atumwa kwa udongo? Kwamba leo tunafahamu katika vitu vimekuwa dhalili na udhaifu na watu hawatumii tena. Leo watu hawatumii tena vitu vya udongo. Udongo umekuwa hauna thamani. Na jambo la kusikitisha na kuchekesha ni kwamba leo sisi kwenye maduka yetu tunatengenezewa udongo artificial, kwamba watu waje kununua udongo, tunauza udongo ambao ni artificial, kwamba unatengenezwa ule natural watu hautaki. Kwa hiyo leo tumetengenezewa artificial udongo, kwamba watoto wanapewa udongo artificial, wanafinyanga finyanga, wanatengeneza vitu hivi vile pale kadhaa wa kadhaa. Lakini leo hakuna mtu anataka kujenga nyumba ya udongo, na hata tukipita sehemu tukikuta nyumba za udongo tunaanza kushangaa, hey, una nyumba za udongo mpaka leo. Halikadhalika vitu, glasi, mabakuli, masufuria, vitu ambavyo vilikuwa tumika mbalimbali kwa kutumia udongo, tena kwa sasa hivi katika maisha ya wanadamu havina thamani tena, kwamba si rahisi ukafika katika nyumba mtu ukakuta kuna nyungu pale ya udongo ndio inatumiwa kwa ajili ya watu kupikia. Sasa hivi utakuta watu wanatumia tena vyuma, mabati, vitu vingine, kuonesha kwamba matirio haya katika macho ya mwanadamu ni matirio dhaifu. Kwa hiyo Allah anasema asili ya mwanadamu kaumbwa kutokana na matirio ya udongo, ambayo hata kwa macho ya mwanadamu mwenyewe anafahamu kwamba haya matirio hayana thamani. Leo hakuna hata mtu mmoja katika sisi, labda katika mashamba, lakini kwa kawaida kwa watu ambao wa mjini, kwamba akajenga nyumba ya udongo tena, la, kila mmoja anafahamu kwamba haya matirio dhaifu, hayana nguvu, hayana thamani. Sasa Allah kwa matirio haya dhaifu kamumba mwanadamu kutokana na asili hiyo ya udongo, na ndio maana mwanadamu ana kila kitu chake anategemea kutokana na udongo, dawa zake, riziki yake, chakula chake, kila kitu kakipitia, kwa sababu ndiyo asili ya mwanadamu. Na sio hivyo tu, na mwanadamu kufa kwake pia, akishamaliza tunakwenda tunamweka kwenye udongo, tunamrudisha kwenye udongo, kwa sababu ndiyo asili ya mwanadamu. Kwa hiyo Allah anasema, ye mwanadamu, hebu jiangalie kwanza, mimi na wewe, bila shaka asili yako mimi na wewe tumeumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo kama tunadhani sisi tuna utukufu wote, basi tuangalie utukufu uliokuwa katika udongo. Je, udongo una utukufu wowote? Leo nani anataka utukufu wa udongo? Nani leo anakaa nyumbani kwake akaalikwa akakuta vitu vya udongo? Hakuna. Vitu vya udongo sasa hivi vimepotea, havipo, kwa sababu kwa wanadamu vimekuwa havina thamani. Kwa hiyo Allah anatuambia sisi wanadamu, kwa sisi tunahisi vile vitu ambavyo havina thamani ni udongo, hauna thamani, basi huo udongo ndio asili yako wewe. Kwa hiyo sisi maumbile yetu sisi tumeumbwa na udongo. Kwa hiyo mwanadamu unataka kujiona kama wewe una utukufu katika maumbile, basi angalia utukufu wa udongo. Kama udongo na utukufu wake kama maisha yako wewe, basi kadhalika na udongo na mwili wako alikadhalika kwa hivyo hivyo. Kwa hili ni jambo kubwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha sisi mwanadamu asijikweze akajitukuza kutokana na hali aliyokuwa nayo, kwani yeye asili yake ni udongo, na kwa udongo tumetoka na kwa udongo sisi tutarejea. Kwa hiyo jambo kubwa mwanadamu akafikiri na akafahamu kwamba yeye si chochote, mwili wake anavyouona katika hali aliyokuwa nao, basi yeye ni udongo tu, Na leo akiwa mfalme, akiwa waziri, akiwa mkuu wa jeshi, akiwa mtu yoyote katika hali yoyote na utukufu wote alikuwa nayo, na yule aliyekuwa dhalili, mwisho wote tunapelekwa kwenye udongo, kuonesha kwa mwanadamu yeye ni udongo na kwenye udongo ndio asili yake. Na kama yeye anaona utukufu wake ni katika mwili wake na katika hali yake, basi afahamu kwamba yeye asili yake ni udongo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi wenye kufahamu na kuelewa na kuyafanya kazi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.